Kutokea nchini Nigeria, hatimaye hitimisho la dada yetu Osinachi, mwimbaji nguli wa mziki wa gospel huyu ambaye alitubamba kwa vibao vyake kadha wa kadha, ikiwemo kibao cha Ekwueme ambacho alishirikishwa na akafanya vizuri sana mle ndani. Basi kesi yake hii imekuwa ikisubiriwa na watu wengi sana. Najua wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kufahamu kama ni lini ataweza kuzikwa, lakini pia nini hitimisho la mume wake ambaye anadaiwa kuwa ndio chanzo na aliyesababisha dada yetu basi kuweza kuiacha dunia. Japo anasema Mwenyezi Mungu akipanga hakuna wa kupangua, lakini epuka sana hizi roho za kusababisha umauti wa mtu yoyote. Uko usemi ambao unadaiwa kwamba mtu yoyote ambaye anaondolewa uhai na binadamu mwenzake basi huwa hafariki kama ambavyo sisi huwa tunafikiri, bali mwili wake huwa tu unapoteza uhai, lakini roho bado inakuwa ipo tu duniani, inasubiri mpaka ile siku ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga. That's why pia unasikia kuna watu wanasema pia kwamba ukiweza kusababisha mauti ya mtu yoyote, zile dhambi zake wewe ndiye unazibeba, kwa sababu unamfupishia safari yake ya maisha. Huenda huko mbele angebadilika, kutubu na kuwa mtu mwema, lakini unapomkatisha maisha yake kuna vitu vingi vya kwake ambavyo utakwenda kuvijibu mbele za Mwenyezi Mungu. Hiyo nilikuwa nakukumbushia tu. Kuna kesi ambayo imekuwa inamkabili mheshimiwa ama mume wake, lakini before sijafika huko, fahamu ya kwamba jana ndiyo siku rasmi ambayo dada yetu Osinachi ameweza kupelekwa kwenye nyumba yake ya kupumzika baada ya kukaa mochwari kwa muda mrefu kidogo kutokana na kifo chake kutokuwa na uhakika kilisababishwa vipi. Kwa hiyo madaktari ilibidi wajiridhishe waweze kufahamu, je, mama ameweza kufariki vipi? Kesi ilikuwa mahakamani kwa muda mrefu, na kama ambavyo nafahamu kutokana na upelelezi wa hapa na pale, ilibidi pia wachunguzi waweze kujithibitishia, waweze kuthibitisha kama kweli mama amefariki kihalali ama ni kweli kama hivyo ambavyo inadaiwa kuwa dada yetu aliweza kuuawa. Swala ama ni namna gani aliweza kuuawa, unaambiwa kwamba mume wake huyu ambaye mpaka sasa hivi mimi naye tunavyozungumza yuko rumande huko. Bana, msanii huyu maarufu wa Injili alidaiwa kufariki kwa vipigo na unyanyasaji toka kwa mumewe, ingawa mumewe sasa yeye amekana, ila yupo huko sero kama nilivyokufahamisha. Mara ya mwisho mimi nilisikia pia kuna taarifa kwamba alikuwa amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Kwa maana hiyo basi yeye aliweza kukata rufaa ya kupinga kesi hiyo ama ya kupinga adhabu hiyo, kwamba yeye hakumuua mke wake huyu hapa. Taarifa ziko mingi. Kuna time naambiwa jamaa alikuwa anamfungia ndani kwa muda mrefu tu mama, na akiwa anamnyima vitu vingi muhimu, mfano chakula, lakini pia akimnyanyasa kwa vipigo. Mama ambaye alikuwa anapewa oda nyingi za show kutoka nje, lakini zilikuwa zinakuwa cancelled na mume wake huyu, kiasi kwamba ilifikia sehemu akaachwa hata kuitwa kwenye matamasha kutokana na watu wengi kuchukulia hii tabia ya kuahirisha kwenye show ambazo anaitwa, wakiamini anafanya hivyo makusudi, kitu ambacho kilikuwa kinampatia kipato. Kwa hiyo alibaki hana kitu kwa sababu ya manyanyaso ya mume wake, lakini pia jamaa alikuwa anamfungia ndani mama akiendelea kuhaswa humo bila chakula wala kitu chochote, akipata vipigo na vitu vingine kibao, baadaye vikampelekea yeye kuweza kupoteza maisha. That's why pia amekaa kwa muda mrefu bila kuzikwa, lakini kwa sababu wataalamu wameshajithibitishia walichokuwa nakitafuta, lakini pia upelelezi umekamilika, mama ameweza kupelekwa kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Hili ni pigo la dunia, naweza nikasema hivyo, kwa sababu hakuwa ni mtu ambaye anapendwa na Nigeria peke yake. Nafikiri Tanzania pia tulikuwa tunasubiri siku moja aweze kutua hapa, tuburudishe kidogo, tuweze kuenjoy na muziki wake huu hapa, namna ambavyo alikuwa na uwezo mzuri wa kutumia sauti zake, lakini kwa bahati mbaya basi ndio hivyo ameweza kuamsha, wanasemaga hivyo bana. Ya Mungu ndio hayo mengi. Kwa maana hiyo basi fahamu rasmi sasa amekwenda kupumzika, lakini jamaa yetu mume wake huyu, mume wa marehemu, yeye amebaki sero. Just imagine mama anakwenda kulala Mahala pema peponi. Mzee ndio kwanza anaseta, anazidi kuhaso akiwa sero huko rumande. Nafikiri ndugu wa mwanamke watalisimamia kidete hili jambo, basi haki iweze kupatikana. Una maoni gani juu ya hili jambo ambalo amelifanya blaza yetu? Ametusababishia machungu mengi, kwa sababu pia nyingine ambayo inadaiwa mume wake huyu alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Nijuze nikujuze kupitia sehemu ya maoni hapo down. Inaitwa Samba, inaitwa Hot Chamber. See you next time.